Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Yes, mambo vipi mdau wa soka? Hii ni Winner Media. Asante kama utakuwa tayari umeshabonyeza neno subscribe ambalo liko chini ya video yako hii, ila kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kuitazama chaneli yako hii ya Winner Media, jua kwamba unapitwa na taarifa nyingi tena kemkem. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, kitu rahisi kabisa ambacho wewe unapaswa kufanya ni kubonyeza neno subscribe na alama ya kengele. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kuweza kupata taarifa zako za michezo popote ulipo hapa duniani. Fanya hivyo sasa, mdau wangu wa soka, ili wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zako za michezo popote ulipo hapa duniani. Najua unafahamu ubora wa timu ya soka Young African, mabingwa hawa wa kihistoria hapa nchini Tanzania. Mpaka sasa wao ndio wako kileleni kabisa pale wakiwa wanaongoza msimamo wa ligi kuu, hapa namaanisha NBC Premier League ambao kwa sasa umeshika kasi kabisa katika ligi kuu hapa nchini Tanzania. Timu ya soka Young African ambao kwa sasa ndio wanafanya vizuri, hawajapoteza mchezo wowote, wakiwa juu kabisa kileleni, gap la pointi 8 dhidi ya wasimu wao Simba Sports Club. Sasa unaambiwa kocha wa timu ya soka Young African, hapa si mwingine namzungumzia Nasreddine Nabi, ameweza kuweka wazi kikosi ambacho kitamenyana mchezo ujao. Hapa nazungumzia mchezo kati ya Young African dhidi ya KMC ambao utachezwa siku ya Jumamosi. Sasa unaambiwa kocha Nasreddine Nabi ameweza kuweka wazi kikosi ambacho kitamenyana na KMC. Gorini anasimama goalkeeper Diarra, kama kawaida yake ni mmoja kati ya magolikipa bora kabisa kusajiliwa katika klabu ya soka Young African na anaonyesha uwezo, na ndio maana kocha Nasreddine Nabi anaendelea kumpa nafasi na kuweza kumwamini. Namba 2 anasimama Jumaa. Huyu ni mmoja pia kati ya mabeki bora kabisa ambao wamesajiliwa kwa msimu huu na ameweza kuonesha uwezo wake, na kocha Nasreddine Nabi anaendelea kumwamini na kumpa nafasi. Namba 3 anasimama mchezaji huyu wa Kitanzania, anacheza nafasi ya kiungo, lakini kwa sasa kocha Nasreddine Nabi ameweza kumpa majukumu mengine na anacheza namba 3. Hapa si mwingine namzungumzia Farid Musa, ni mmoja kati ya wachezaji bora kabisa katika klabu ya soka Young Africa. Namba 4 anasimama huyu beki wa kimataifa, hapa si mwingine namzungumzia Bangala, ni mmoja kati ya mabeki bora kabisa kusajiliwa msimu huu katika klabu ya soka Young African, na kocha Nasreddine Nabi anamwamini na anaendelea kumpa nafasi. Namba 5 anasimama team captain wa Young African, hapa si mwingine namzungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto, yeye ndo atakayekuwa mkoba katika mechi hiyo dhidi ya KMC. Namba 6 anasimama kiungo huyu mchafuaji kabisa, ni mmoja kati ya viungo bora kabisa kusajiliwa katika klabu ya soka Young African, hapa si mwingine namzungumzia Hariri Aucho, ni mmoja kati ya viungo ambao wanauweza mpira na ndio maana kocha Nasreddine Nabi anaendelea kumwamini na kumpa nafasi ya kuendelea kukiwasha. Namba 7 anasimama kinda huyu wa Kitanzania, hapa si mwingine namzungumzia Dennis Nkane, ni mmoja kati ya wachezaji wazuri na kocha Nasreddine Nabi anaendelea kumwamini japokuwa bado ni kijana mdogo kabisa, lakini kutokana na uwezo wake kocha Nasreddine Nabi anamwamini na kumpa nafasi ya kuendelea kukiwasha. Namba 8 anasimama mchezaji pia wa Kitanzania, hapa si mwingine namzungumzia mchezaji ambaye amemsajili kutoka katika klabu ya soka ya Azam FC, hapa si mwingine namzungumzia Abubakar Shwaboy, ni mmoja kati ya viungo bora kabisa hapa Tanzania kuwahi kutokea na amekuwa na wakati mzuri tangu afike katika klabu ya soka Young African, na kocha Nasreddine Nabi anaendelea kumwamini na kumpa nafasi. Namba 9 anasimama kati ya mastreka ambao wanafanya vizuri kabisa, na naweza kusema ni striker ambaye kwa sasa anakiwasha sana na ile staili yake. Hapa si mwingine namzungumzia Fiston Mayele, ni mmoja kati ya mastreka bora kabisa mpaka sasa, yeye ndiye anaongoza katika ufungaji wa washambuliaji. Mayele mwenye magoli 10 na ana nafasi nzuri, na ndio maana kocha Nasreddine Nabi anaendelea kumwamini na kumpa nafasi ya kuanza katika mchezo muhimu kabisa wa KMC, na Yanga hawana cha kupoteza kwa sababu wanataka msimu huu Kuweza kuchukua ubingwa. Namba 10 anasimama mtoto wa Kizanzibar, hapa si mwingine namzungumzia Faisal Mtoto Abdalla. Uwezo wake hatuna shaka naye, na ndio maana kocha Nasreddine Nabi anaendelea kumwamini na kuweza kumpa nafasi ya kuanza katika mchezo huu. Namba 11 anasimama Godfather, hapa si mwingine namzungumzia Saido Ntibazonkiza. Uwezo wake hatuna shaka naye, kwa sasa amekuwa na uwezo bora kabisa kulinganisha na vile alivyowahi kufika katika klabu ya soka ya Young African. Kwa hiyo kocha Nasreddine Nabi anaendelea kumwamini kutokana na kile anachokionyesha uwanjani. Hicho ndo kikosi cha Yanga dhidi ya KMC siku ya Jumamosi. Ulikuwa na mimi na hii ni Winner Media.